Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo Siasani TV, uchambuzi wa kina bila upendeleo.
Johanna Ng'eno aliweza kufariki kwa ajali ya ndege. Johanna Ng'eno aliweza kuzikwa siku ya Friday last week. Johanna Ng'eno alizaliwa 1972. Johanna Ng'eno ameweza kufariki na miaka 54. Johanna Ng'eno aliweza kupendwa na watu wengi, watu ambao walihisi Johanna Ng'eno anawatetea, Johanna Ng'eno ndio kiongozi wao, so aliweza kupendwa na watu kabisa. Johanna Ng'eno ndio kiongozi pekee mwenye alikuwa akitembelea mara kwa mara, alikuwa akimtembelea aliyekuwa governor wa kaunti ya Kericho. Huyo governor anajulikana kama Paul Chepkwony. Paul Chepkwony tangu atoke ofisini, Paul Chepkwony amekuwa mgonjwa sana, anagonjeka ugonjwa wa stroke. Imemfanya mpaka hiyo stroke imemfanya mpaka amesalia tu nyumbani, anapokea matibabu nyumbani. Imemfanya mpaka maisha yake imeweza kubadilika kabisa. Huwezi jua ni ule aliyekuwa governor. So Johanna Ng'eno alikuwa kila mara kwa mara amekuwa akimtembelea Paul Chepkwony nyumbani kwake na kuweza kumjulia hali na kuweza kumliwaza,
Kichonyigisen. Kekas nebo mambo. Lazima ko mainek, makosirto mainek anyo gavana. Koikas is? Mainek nikitieni nekibore nekikole Chemosit ko ki tiondo nekio en tiong'ik che oh en nikibore Yambol. Ibwote nikibo Yambol? Kibore kitach kesut ak makatet. Ko kitieni boyondo noto kokosirto. Tuguk somok. Lakini kot itinye noto. Tomo iwis boyot. Ache iwis katet ile. Mowis katet.
huku viongozi wengine wakijitenga na Paul, hata wataki kujua Paul anaendeleaje, wamekuwa wakimtenga, but Ng'eno amekuwa akimtembelea mara kwa mara. Johanna Ng'eno aliweza kutengwa na viongozi wengi hapa Rift Valley kwa kuhofia Johanna Ng'eno anafanya haya mambo yote na kutetea watu na kufanya miradi ni kwa sababu anataka kukua kingpin wa Rift Valley. So viongozi wengi wenye walihisi pia wao wanaweza kuwa kingpin after Rais William Ruto walimtenga Johanna Ng'eno kwa maslahi yao, hawakutaka kuweza kushirikiana na Johanna Ng'eno. Na hata tuliona ule governor wa Kericho aliweza kusema yeye kushirikiana na Johanna Ng'eno ndiposa impeachment yake iliweza kutayarishwa, na tuliweza kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na hayo. But Johanna Ng'eno alikuwa na uongozi ndani mwake, alikuwa na hiyo passion ya kuweza kuongoza watu. Johanna Ng'eno aliweza kusomea shule ya msingi ya Mugondo, akaweza kuenda shule ya upili ya Maseno, kisha akaweza kuenda kusomea Ukraine kwa masuala ya wanasheria, na aliweza kuwa mwanasheria hitajika ama alikuwa lawyer hitajika Kenya hii. Baada ya hapo aliweza kuingia kwa siasa ama akajitosa kwa siasa. 2017 aliweza kuwania ubunge ila hakuweza kushinda. Baada ya hapo 2013 ndiye alikuja akashinda kwa chama cha URP. 2017 pia kwa chama cha Jubilee akashinda. 2022 akaweza kushinda kwa chama cha UDA. Johanna Ng'eno kwa hiyo muda yote hakukuwa na bibi mpaka 2018 hakukuwa na bibi wakati wote.
Hata akiwa mbunge kwa hiyo 2013, 2017 hapo hakukuwa na bibi. Johanna Ng'eno kwa sababu hakutaka kuoa ama kwa sababu ya Johanna Ng'eno kuchelewa kuoa, ni kwa sababu ya ugumu ya maisha ndio Johanna Ng'eno hakuweza kuoa. Johanna Ng'eno kwa sababu hakuweza kuoa ama alichelewa kuoa ni kwa sababu ya kiu ya kupata masomo. Johanna Ng'eno aliweza kuchukua masomo ikawa kipaumbele kwake. So hiyo muda wote alipotelea kusoma, ndiposa yeye alichelewa kuweza kuoa mpaka 2018 wakati aliona ameaccomplish mission yake, kama ni kusoma amesoma, amekuwa sasa mbunge. Johanna Ng'eno aliweza kuoa, akaoa kwa familia itajika pale Narok. Aliweza kuoa msichana wa governor Ole Ntutu na wakaweza kuishi naye mpaka kifo chake.
Nakumbuka ndio nilikuwa nimeanza maswala ya kuripoti ndani ya bunge nikiona wedding yako.
Unajua wakati hiyo yote sasa, wachana na ile nilikuwa primary, wazazi wangu walikuwa wananiambia uoe. Nilipoenda secondary wakaniambia nioe, nikakataa. Nilipoenda university wakaniambia nioe, nikakataa. Nikasema mpaka kwanza ni achieve my dream.
Ukaenda ng'ambo,
Nikamaliza, nikakuja kuomba kiti, wananiambia wewe, nani anakupea kiti na wewe uko siku?
bado uko single.
Nikaambia watu munipee hii kiti kwanza, ikuwe bibi yangu ya kwanza.
Then nitakuwa na bibi ya pili.
The real wife now ikuwe ya pili. Na watu wakasema sawa, kama amesema amesema, because he has been determined. Nikapata kiti ya kwanza. Bado watu wakaniambia si uoe, nikaambia wacha kwanza nifungue hii nchi yenu, kwa sababu the problems our constituency were facing were enormous. Nikasema wacha kwanza nisaidie raia. Nikasaidia mpaka sasa nikakuja mara ya pili. Ndio sasa watu wakaniambia wewe, wewe sasa, wewe oa sasa, otherwise tutakuangusha next time.
Ndio. Now you are joking. Ukaona hapa hii kiti inaweza enda.
No, nikaamua nikasema enyewe I've achieved. I finished my degree.
What I wanted.
I have finished my masters.
Masters.
Nimekuwa kiongozi kenye nilikuwa naota nikuwe. Nimepata mara ya pili. Why should I still deny myself now my life? Yeah.
Ukaamua kuoa.
Nikaamua kuoa.
Maisha ya ndoa ipo namna gani?
Niko chonjo.
Iko sawa.
Haina shida.
Saizi uko na watoto wangapi ama uliacha kuhesabu?
It's only, you know sisi hatuhesabingi watoto.
Hapo mweshi kidogo.
Hawana hesabu watoto.
Babako akisema hesabu sawa.
Baba yangu alituambia hawana hesabu watoto.
Your grandpa akisema hesabu sawa, lakini the man you are na mwenye saizi ni
Unajua sisi tunasemaga ukiuliza mtu uko na watoto wangapi, anakuambia tu sere. Yeah, sere. Sere lagok.
siri wengi
Watoto ni wengi.
ni wengi.
Yeah.
Mimi since umekataa, lakini nilikuwa nataka kusikia na ninajua mpenzi mtazamaji alikuwa pia anataka kusikia. However, una balance aje maisha ya ndoa, siasa, biashara?
Maisha ya ndoa sio ngumu, especially when you have organized yourself and at the same time when you understand what life is. As a matter of fact, when you settle on the right person, sometimes we settle on wrong partnership. That is where people fail to manage their marriages, because maybe umeoa because of money, umeoa because of some other issues, umeoa because of ABCD. But I think when you settle on the right person, mwenye hata Mungu amekupangia, maisha yako inakuwa rahisi.
Take me through your day. Naamka saa ngapi? Unaendaje? Inakuwaje?
Mimi sio mtu ya kuamka sana. Mimi huwa nachelewanga sana kwa kuamka. I wake up in the morning, nakuja ofisi, napanga panga mambo yangu, kama kuna issues yenye niko nayo, namaliza, ndio nikuje bunge. Namna hiyo tu.
Siku yako tu hainanga pressure mingi, manake ni sawa na mtu amejiajiri.
Haina pressure. Mimi sikuwagi na pressure mingi. Weekend naenda village. Nikitaka kukutana na raia napangia hawa siku yao.
Wakati ambapo sitakupata ukiwa uko busy kwa siasa, kwa biashara, nitakupata ukifanya nini? Hobbies zako ni kama gani?
Hobbies mimi, kwanza mimi sikunywi pombe, so I don't engage kwa hii raha ya watu kutembea weekends, Fridays, nini. Mimi ni just an ordinary person. Mimi ni mtu nimeokoka. Na You might say it's a boring life, but I like it that way.
It's not boring.
Sometimes on a weekend I give my family time. Tunaenda na msichana wetu, tunaenda kutembea. When I'm not around, I go to the village. Village naenda kuona ng'ombe yangu. I stopped farming, nilikuwa nalima mahindi kitambo, lakini niliacha kulima mahindi nikaanza kufuga ng'ombe ya maziwa na ya nyama.
Najua wanaume wengi wanapenda ball. Unashabikia timu gani?
Mpira. Mi sio mtu ya mpira kabisa. What I usually do when I'm not busy, nangojea hii Premier League ikifika level ya Quarters.
Kama saizi.
Quarters. Then I'm usually biased. Napendaga ile team iko na Waafrika wengi. So kama ni Chelsea wako na Waafrika wengi at that particular moment, niko hapo.
Uko huko.
Kama ni Liverpool, niko hapo.
Uko hapo.
Kama ni and then I usually like supporting underdogs. Ile timu ambayo inanyemelewa sana, inakanyagwa sana, hiyo ndio inateseka, hiyo ndio na support.
Inateseka.
I don't know if it is because of my political background.
Hapo mimi sitaki kusikia.
Mimi na support ile timu kabisa inanyongwa, mimi nasema hapana.
Hapa naona ni kama siasa imekuingia mpaka kwa mpira. Hapa siasa imeamua kukuingia kwa mpira. Ujumbe wako wa mwisho tukimaliza kipindi hiki?
Ujumbe yangu ni kwamba unajua kuna vitu mbili kwa hii kazi yetu. Kama ingekuwa lugha yangu ningesema ninaweza sema nafanya direct translation. Kuna vitu mbili, kuna mwanasiasa na kuna kiongozi. Kuna siasa na kuna uongozi.
Kuna uongozi.
Siasa sio mzuri. Siasa ni ile ya kusurvive, kufanya jambo mpaka uingie bunge ama uingie senate ama uingie MCA ama uingie governor, na sio mzuri. Uongozi ndio mzuri. So ningependa tu kuambia watu wetu wa Kenya kwamba wakati uchaguzi ikifika, tafuta kiongozi, achana na mwanasiasa.
Chagua kiongozi, achana na mwanasiasa.
Johanna Ng'eno ameweza kuacha mjane na watoto wawili. Johanna Ng'eno aliweza kuoa akiwa na 46 years. Johanna Ng'eno amemwacha mjane mchanga zaidi wa miaka 29. Johanna Ng'eno akikufa aliacha watoto wawili nyuma ambao wanajulikana. Mama ya Johanna Ng'eno kwa mazishi aliweza kusema waziwazi yeye aliweza kusomesha watoto wake ambao wako na elimu, na akaweza kuomba kiti cha ubunge bado kisalie kwa familia yake. Akaweza kuahidi kuna wasichana na wavulana kwa nyumba yake wanaweza hiyo kazi ya Johanna Ng'eno. Akaweza kuomba wapiga kura waweze kumwachia kuacha hicho kiti kwa nyumba bado ya familia ya kina Ng'eno. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.